Kanisa la Tanzania limepata msiba mzito, na kwa namna ya pekee kanisa katika jimbo la Njombe limetikiswa kwa kifo cha mchungaji wake hayati Askofu Alfred Leonard Maluma. Jambo hilo ndilo limetukusanya hapa ili tumsindikize. Tunamsindikiza kwa masikitiko na majonzi, tukiomboleza. Lakini basi hata tunaposikitika na kuomboleza, tunaalikwa kuomboleza kama watu wenye imani. Na kama watu wenye imani tunaalikwa kukumbuka kwamba kifo sio mwisho. Kifo ni ngwe katika safari, ni mapito ambayo yanatuvusha kutoka uhai huu na kutuingiza kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo tunapomsindikiza Askofu Alfred Maluma, tunamsindikiza tukiongozwa na imani hiyo. Katika Agano la Kale, uelewa kuhusu maisha na uzima wa milele haukuja kwa mkupuo wa ghafla, ulijengeka polepole. Na leo katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Danieli tunasikia kwa mara ya kwanza tamko kuhusu swala la ufufuko wa wafu. Na tamko hilo ni tamko la kutia moyo, tamko la matumaini, kwa kuwa Mungu anawafunulia watu wake kuwa wenye haki hawatokomei, bali wakishamaliza uhai wao hapa watafufuka, wataamkia kwenye uzima wa milele. Wale walioishi kiadilifu, waliozingatia imani ya kweli na sahihi, waliomtumikia Mungu na kuwapenda jirani, walioutetea ukweli na kuishi, hao wanatangaziwa kuamka au kufufuka katika uzima wa wenye haki, uzima wa milele. Na wale ambao waliishi kwa kupurukusha, basi watainukia au wataamka kwenye fedheha na maangamizo. Ni imani yetu kwamba Baba Askofu Alfred Maluma tunayemsindikiza aliishi imani, aliishi maadili, alifundisha imani na aliwatangulia waamini katika ushuhuda wa Kikristo. Na kwa sababu hiyo sasa hivi hatumlilii kwa kukata tamaa, tunamsindikiza tukimwombea Mungu amtuze katika lile aliloliamini, lile alilolifundisha, lile aliloliishi na lile ambalo alilitetea katika maisha ya watu wadogo na wenye haki. Katika somo la Injili tumekutana na Bwana wetu Yesu Kristo akiwafundisha wafuasi wake. Na fundisho kubwa analowapa ni fundisho la kuwa tayari. Na huko kuwa tayari kunatokana na ukweli ambao nimeshautamka kwamba maisha yetu hapa duniani ni maisha ya mpito, Ni fursa tuliyopewa na Mungu, ni fursa ya kumtumikia Mungu na kuishi kwa uadilifu pamoja na wenzetu. Sasa huko kumtumikia Mungu na kuishi kwa imani na uadilifu pamoja na wenzetu, katika somo la Injili kunaitwa ni kujipanga kama watu wa Mungu. Na huko kujipanga kwa watu wa Mungu kuna wadai wajiweke katika hali ya utayari. Utayari kwa kuwa hakuna mtu anayejua siku wala saa. Kwa bahati mbaya, tunapokuwa na afya na nguvu, tunaweza tukasahau kwamba hapa duniani tuko wapita njia. Ni muhimu sana tunapokuwa na afya na nguvu, tunapokuwa na uwezo na mafanikio, bado tumkumbuke Mungu na kutambua kwamba yeye ndiye anayepanga siku zetu, ndiye anayetujalia kuamka na kuenenda, na ndiye anayetutaka katika kila siku ya maisha yetu tumtumikie na kuujenga utawala wake. Ndugu zangu, hilo ndilo fundisho analotupa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuwe tayari, tujipange hivyo kwamba ikimpendeza Mungu wakati wowote kutuita kwake, basi tuweze tukajibu bila kubabaika, na yeye Mungu atuambie, vema, mtumishi mwema na mwenye haki, ingia kwenye utawala wa Bwana wako. Katika somo la Injili tulilosikia, tunapoambiwa tuwe tayari, basi tunakumbushwa kwamba ni muhimu tuwe tayari, kwa kuwa anayejua saa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kuwa tayari huko ni kujitahidi kujiweka katika hali ambayo inaweza ikajibu sauti ya Mungu bila kubabaika wakati wowote anapotutembelea. Ndugu zangu, sisi tunaoadhimisha msiba huu tunaadhimisha msiba wa mtu aliyebatizwa, aliyefufuka pamoja na Kristo, aliyeunganishwa na Kristo. Tuliposomewa historia fupi ya maisha ya Askofu Alfred Maluma, tumesikia kwamba siku chache baada ya kuzaliwa alibatizwa, na kwa ubatizo huo akafanywa kuwa mtoto wa Mungu, akafanywa kuwa ndugu yake Kristu, akafanywa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Basi alianza ngwe mpya kama mtu wa Mungu, na kwa bahati nzuri ngwe hiyo imesindikizwa na neema ya Mungu ambayo imeibua ndani yake wito wa Mkristo. Askofu Maluma aliishi maisha ya Mkristo, na katika Ukristo wake ikampendeza Mungu kumwita katika wito wa upadre. Tunamshukuru Mungu ambaye alijenga juu ya wito wake wa awali wa ubatizo na kumjalia wito wa daraja takatifu la mpako wa mafuta wa Bwana. Sio hivyo tu, akajaliwa pia wito wa daraja la askofu, ambapo alipewa jukumu la kulichunga kundi la Mungu katika jimbo la Njombe na popote pale anapowakuta watu wa Mungu. Ndugu zangu, pamoja nanyi tunamshukuru Mungu kwa safari ya imani aliyomjalia kuifanya kwa takriban miaka 66. Aidha, tunamshukuru Mungu kwa maisha ya daraja la takatifu la upadre aliyoyaishi akiwa anatekeleza utume wake kwa ukarimu mkubwa. Sisi tuliomfahamu Katika urika wa baraza la maaskofu, tunamshukuru Mungu kwa kujituma kwake, kwa ubunifu wake na kwa utayari wake wa kujisahau mwenyewe na kushughulikia usitawi wa kanisa. Sasa kwa kuwa imempendeza Mungu kumuita kwake, tunamuomba Mwenyezi Mungu amhurumie chochote kilichopungua katika majitoleo na ushuhuda wake, chochote kilichopungua katika utendaji na safari yake ya imani, utume na ushuhuda, na amjalie sasa pamoja na wateule wake pumziko la milele. Ndugu zangu, tunapomuomba Mungu hivyo, tunataka kutoa pole kwa familia ya Mungu katika jimbo la Njombe ambayo aliichunga na kuihudumia. Na tunamuomba Mungu aihurumie familia hii na kwa mapema apende kuijalia mchungaji mwingine atakayefuata nyayo za Askofu Maluma na kulijenga na kulichunga kanisa la Mungu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.